Ukimtafakari na kumjadili katika halmashauri yako ya kichwa, hauwezi ukapata majibu. Anaitwa Otea, ni mgeni wangu na nipo naye hapa. Ni vyema wewe ukaondoka tu.
Mbuzi! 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 Mbuzi!
Furaha,
Abe,
yule mjomba wako tulioongea mbona afiki? Au akai hapa?
Otea, mjomba wangu niliyekuambia ndio huyu Anko Chanda, na nimeongea naye kila kitu. Kizuri zaidi ameridhia kuwa na wewe.
Huyu si babu huyu. We Furaha, yaani mimi niolewe na huyu mzee? Hapana, siwezi.
Otea rafiki yangu, anko wangu sio mzee, ni majukumu tu ya hapa kijijini na shughuli zilizopo, ndio maana anaonekana kama mzee. Sio mzee kabisa.
Kweli nilikuwa nina shida ya ndoa na nilikuwa namuhitaji mume, lakini sio kwa huyu babu. Utanisamehe rafiki yangu, tena siwezi.
We Otea, unaenda wapi?
Naenda dukani kununua vocha.
Otea, samani samani, najua unifahamu, lakini mimi naitwa Mbuzi, na pia utajiuliza maswali kwa jina lako nimelijuaje. Siku ya leo nilipita kwa mzee Chanda nikakuona ukiwa unafagia, basi hapo hapo ndo niliposikia jina lako. Mzee Chanda ni nani yako?
Ni mjomba wa rafiki yangu na nimekuja na rafiki yangu.
Unamjua vizuri?
Hapana.
Basi yule mzee hapa kijijini anasifika kwa sifa mbovu sana, ni mzee wa hatari mno. Hivyo basi hata wewe yatakukuta mambo, yaani hatari pia inakuandama na wewe muda sio mrefu.
Kwa sababu
Mimi naitwa Chanda. Furaha mjomba wangu wa mjini anapenda kuniita Anko Chanda. Eh? Na kila mtu ananifahamu hapa kijijini.
Nashukuru kwa kukufahamu.
Kiukweli kabisa binti, huwa mara nyingi nakuonaga ukipita pale nyumbani, tunaonana kule mitaani. Kiukweli nafsi yangu inasuzika sana, inafurahika sana pindi ninapokuona wewe. Nikaona sasa kuna siku moja Mungu anaweza kunikamatia wewe na tunaweza tukazungumza mipango mizuri ya kimaisha. Binti, kiukweli kabisa kutokana na muonekano wako mimi umenivutia, na hapa ninapozungumza nakupenda na nahitaji nikuoe, na endapo ukinikubali basi leo au kesho tunaleta posa nyumbani kwenu.
We baba wewe, si umesema hapa kijijini unafahamika eh?
Ni kweli aliwatani maarufu mimi hapa kijijini, hakuna mtu asionijua katika kijiji hiki.
Kwa hiyo kama unafahamika, hujaona wasichana wote hapa kijijini wa kuwapenda hadi uje unipende mimi?
Binti, ina maana umesahau kauli ya wahenga kwamba kila shetani na mbuyu wake na tausi anatoa katika mti aupendaye. Sasa mimi mti wangu ni wewe.
Kama ndo mti wako ndo mimi, basi umeumia. Wenzio walishaweka mtego na ushakamatwa. Nina mchumba wangu, sawa?
Mpenzi wangu, mama anaendeleaje?
Mama hajambo na anakusalimia.
Sawa, basi mimi jioni nitaenda kumuona.
Sawa. Vipi na wewe umeshindaje hapa kwako?
Niko salama tu. Hofu kwako.
Mimi niko poa kama unavyoniona. Afu nimekumbuka kitu. Wakati nakuja huku sinchani nikakutana na ule mzee Chanda. Eti kanisimamisha, kaanza kanizungusha, afu mwisho siku ananiambia eti yo mimi nakupenda, sijui nataka nikuletee posa leo nikuoe, sijui utaishi maisha mazuri, sijui uta yani.
Haya, baada ya hapo ukamjibu nini?
Sasa unadhani mimi nitamjibu nini mpenzi wangu? Mimi nimwambia mimi sikutaki, ni mchumba wa mtu mimi.
Hapana, hujakosea. Na msimamo uliomuonyesha mzee Chanda leo, basi hata wanaume wengine wote watakufuatilia waonyeshe msimamo huo huo.
Sawa, mimi si unanijua, mimi sipo hivyo, msimamo wangu utabaki kuwa pale pale. Kwanza mimi mzee kama yule nimpeleke wapi?
Nashukuru kusikia hivyo. Kaa tambua kwa wewe ni mchumba wa mtu sasa, na unanawiri, unapendeza mpenzi wangu. Mwanaume yoyote atakayekuangalia lazima mate.
Umeanza mambo yako, mimi nakupenda wewe tu.
Sasa umeona mambo yako.
Tulia, mimi nakutoa vidude vyeupe.
Nimesha kukataza. Sisi kimila ya kwetu na desturi, mtu ukiwa na njaa hutakiwi kutumbuliwa chunusi, sababu unaweza ukapoteza maisha. Umeelewa?
Hapa unapata roho.
Hapa nasikia njaa. Kwa naomba ukanipe kwanza kile chakula cha kwenye neti, afu nipe chakula chenyewe. Eh?
Twende, mbona unyanyuki umeganda hapo hapo?
Cha kwenye neti. Ndio maana kila siku nakwambia nipe chakula cha kwenye neti. Mina, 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 mpenzi wangu, mpenzi wangu, mpenzi wangu Mina, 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 uko sawa? Akili kichwani mwako.